Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, ewe dada yangu, ewe mama yangu katika imani, ewe bibi yangu katika imani, nakuhusia sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, anayapenda, ili uweze kuwa na uweze kupata saada duniani na uweze kupata saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikukaribishe ukaribie, na jitahidi haya ambayo ninakwambia uyafuatilie kwa makini sana. Kipindi ni cha kukufahamisha yale yanayohusiana na kukabiliana na mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Ni kipindi cha fiqhul mar'a, kwa sababu mwanamke ana mambo mengine ambayo ni tofauti kidogo na mwanamume, ana mambo ambayo ni tofauti kidogo na mwanamume kuhusiana na saumu, hasa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haki za mwanamume katika kufunga ni haki za mwanamke katika kufunga, kwa sababu mwanamume na mwanamke katika ibada wako sawa, isipokuwa wana tofauti ndogo, na ndiyo maana tukakiweka hiki kipindi khasun bin nisa, kikawa ni kipindi ambacho ni maalumu kwa wanawake, ili wanawake waweze kuyatambua yale ambayo yanawahusu wao kama wao kuhusiana na kukabiliana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo lake ili tuweze kufunga vizuri, tuweze kufunga hali ya kuwa tunajijua kile ambacho tunakifunga kiko vipi. Kama tulivyozungumza katika kipindi ambacho kimepita kuhusiana na masharti ya kufunga, tukasema ni lazima mwanamke awe ni Muislamu, ni lazima mwanamke awe na akili timamu, ni lazima mwanamke awe amebalee, amefikisha miaka 15 labda, au ameota zile dalili ambazo ni dalili za kikubwa kwa mfano. Lakini pia aweke nia ya kwamba mimi nina haja ya kufunga, lakini kama haitoshi ni at-taharatu min al-haidhi wan-nifas. Mwanamke katika dini yetu ya Kiislamu, ili aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na saumu yake iwe ni sahihi, saumu yake iwe ni makbul mbele ya Allah tabaraka wa taala, mwanamke wa Kiislamu unatakiwa uhakikishe ya kwamba wakati saumu unaingia hauna hedhi na wala hauna nifasi. Miongoni mwa tofauti ya wanaume na wanawake kuhusiana na ibada ya saum ni kwamba wanaume wao hawaingii katika hizi siku nzito. Wao wanaume wana uwezo wa kuweza kufunga siku zote, mwezi mzima wa Ramadhani wakafunga. Kama ilivyokuwa katika swala, mwanamume anaweza akaswali siku zote kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala maumbile yake hakuyafanya kuwa ni sawa na maumbile ya nyinyi akina mama. Lakini wanaume vile vile pia hawaingii katika nifasi. Kwa mambo mawili ni masharti ya kusihi saumu ya mwanamke. Jambo la kwanza, mwanamke awe yuko mbali na damu ya hedhi, lakini jambo la pili, mwanamke awe yuko mbali na damu ya nifasi. Alhaidhu wan-nifasu min al-a'dhari al-mujiba lilfitri. Ewe mwanamke katika imani, tunakufundisha kupitia kipindi hiki cha fiqhul mar'a ya kwamba mwanamke ambaye yuko katika hedhi na mwanamke ambaye yupo katika nifasi, bimaana damu ya uzazi, ana sababu mbili katika sababu ambazo zinamfanya aruhusiwe kula na kunywa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na aruhusiwe kuto kufunga. Lazima haya uyajue, usije ukafunga ewe dada wa Kiislamu, dada katika imani, hali ya kuwa umo ndani ya mzunguko wako wa mwezi, hali ya kuwa umo ndani ya damu ya hedhi, ile damu ya ada, hali ya kuwa uko ndani ya damu ya nifasi, ile damu ambayo huja baada ya mtu kwisha kujifungua. Wewe umepewa ruhusa ya kula na kunywa wakati ambao uko katika ile hali nzito. Falau hadat almar'a, lau kama mwanamke ataingia katika hedhi au ataingia katika nifasi wakati ambao tayari ameshaanza kufunga, ajue fika ya kwamba mwanamke huyu walau samat, hata kama atafunga, unaingia katika hedhi, unaingia katika nifasi, lakini asubuhi tayari umeshaanza saumu yako. Lakini kwa mfano ikafika saa 5, ikafika saa 10, ikafika saa 11, kabla ghurubi shams, kabla ya jua halijazama, ukaingia katika hedhi, ukawa unaingia katika mzunguko wako, hata kama utaendelea na saumu hiyo, hiyo saumu ni batilun la yasih. Unatakiwa ujue ya kwamba hiyo saumu ni batili na wala saumu hiyo haisihi. Kwa maana hiyo, mamangu katika imani, tunakufahamisha uelewe suala zima la fikhi inayohusiana na mwanamke, hukumu, ahkam zinazohusiana na mwanamke katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili uweze kujua. Usifikirie kuwa labda ukiingia katika hedhi wakati ambao tayari ulishaanza saumu yako, labda wakati alfajiri inaingia uko safi, haupo katika hedhi, ukala daku lako vizuri mashallah, ukaipata swala alfajiri ukaswali, ukaanza saumu yako vizuri. Lakini baada ya muda, labda mfano kuanzia asubuhi mpaka saa 11 kabla jua halijazama, tayari ukaanza kuziona damu zako za hedhi. Hiyo saumu ni batili. Ni khiari yako kama utakula, ni khiari yako kama utakunywa, au ni khiari yako kama utaendelea na kujizuia mpaka jua kuzama. Lakini unatakiwa ujue ya kwamba hutakiwi kuhesabu ya kwamba hiyo siku kwako wewe ni miongoni mwa siku ambazo umefunga, kwa sababu saumu inakuwa ni batil na inakuwa ni wajibu kwako kuja kuilipa tena hiyo saumu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika na ule udhuru baada ya kuisha kuondoka, kwa sababu katika miongoni mwa masharti ya saumu lilmar'a, kufunga kwa mwanamke, at-taharatu min alhaidhi wan nifas, ni mwanamke kutoharika kutokana na damu ya hedhi na mwanamke kutoharika kutokana na damu ya nifasi. Fala yasihu lilhaid au nufasa, haifai kwa mtu ambaye ana damu ya hedhi au kwa wale ambao wana damu ya nifasi adau siyam, kutekeleza ibada hii ya kufunga. Wajibu alaiha qada, na ni wajibu kwa mwanamke aje alipe hii saumu baada ya kumaliza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha kumalizika. Dada yangu katika imani, mama yangu katika imani ambaye unanifuatilia kwa ukaribu sana katika kipindi hiki cha Fiqhu Almar'a, lazima ujue ya kwamba mwanamke ambaye yupo katika siku zake nzito, saumu kwake yeye ni batili. Na hadithi iliyopokewa na mama na Muadha qalat, anasema saaltu Aisha, anasema huyu dada, nilimuuliza mimi Aisha radhiyallahu anha, ma balu lhaid taqdi saum wala taqdi sala, vipi habari ya mwanamke vipi habari ya mwanamke ambaye yupo ndani ya hedhi analipa saumu lakini swala halipi? Ilikuwa anashangaa kidogo huyu dada ya kwamba inakuwaje mwanamke ambaye yupo katika hedhi analipa saumu lakini swala halipi, kwa maana ya kwamba mtu ikiwa yumo ndani ya hedhi, mwanamke ikiwa yumo ndani ya hedhi, yeye anachotakiwa aache kufunga, lakini baada ya muda kusha kupita, Ramadhani kusha kumalizika, huyu mwanamke atatakiwa alipe hizi siku ambazo hakufunga kwa sababu ya kuingia katika hedhi. Ama swala la swala yeye hatakiwi kulipa. Dadangu unayefuatilia kipindi cha Fiqhul Mar'a, Huyu mwanamke akaenda akamuuliza Aisha, na Aisha ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yake yanachukuliwa sana. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa bega kwa bega na mumewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sahibu sharia. Yeye naye ni mtu aliyepewa sharia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza kueleza Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakwenda kutafuta fatwa za dini kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha wa arda. Ikawa yuwashangaa, yuwamuuliza Aisha ya kwamba ewe Aisha, vipi kuhusiana na mtu aliyekuwa na hedhi? Atakiwa alipe saumu, lakini hatakiwi kulipa swala. Bibi Aisha radhiyallahu anha wa arda akamjibu akamwambia, kana yusibuna dhalika maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fanu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i sala, muttafaqun alayhi. Bibi Aisha alikuwa na fikihi kubwa ya dini, fikihi ambayo na wewe dada yangu katika imani unayenifuatilia hivi sasa katika kipindi hiki cha fiqhu almar'a, pia unatakiwa upende dini, unatakiwa uisikilize hii dini, unatakiwa uisome hii dini, angalau hautomfikia mwana Aisha bintu Abi Bakari Siddiq radhiyallahu anha wa ardah, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini dada yangu katika imani, wewe nao angalau uwe una vitu kuhusiana na fiqhul mar'a fi Ramadhan. Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardah akamjibu yule mwanamke Muadha akamwambia, tulikuwa sisi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabi wasallam linatufika hilo jambo, bimaana ya kwamba tunakuwa tunaingia katika hedhi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuamrisha sisi tulipe tu zile siku ambazo sisi hatukufunga na wala tusilipe saum. Hii ni fiqhul mar'a fi Ramadhan, ni utambuzi, uelewa ilmu ya mwanamke kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hikma ya hili ni kwamba mwanamke ama Ramadhani huwa inakuja mara moja tu kwa mwaka, lakini swala kila wakati ipo. Ewe dada yangu katika imani, mama yangu katika imani, ambaye hivi sasa unajiandaa kuukaribisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu kwako kukifuatilia kipindi hiki kwa umakini sana, ili nini? Uweze kuingia katika janna ya Allah. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, Ramadhani ni mwezi wa kupokea baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifunga hali ya kuwa unajielewa, fiki hii ya somo kwa mwanamke umeielewa vizuri, hakika somu yako itakuwa ni makbul na wala somu yako haitakuwa ni mardud kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kupenda kwa sababu umekaa unasikiliza kipindi cha Fiqhul Mar'a, na namuomba Allah akuongoze wewe na sisi na waongoze wanawake wote wa Kiislamu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.